Dania ni kiungo kinachopendwa na kina matumizi mengi. Waweza kutumia kama kiungo kwa chakula au kuweka kwenye kachumbari. Vilevile wako wanaoitengeza na kuinywa kama sharubati. Kilimo chake ni rahisi na kina faida si haba. Hilo ndilo ambalo tumevalia njuga kwenye Akili Shambani hii leo. Kijabe, kaunti ya Kiambu, panaitwa Fadhi, ndipo tuliposimama. Mambo ni Akili Shambani, na kama unavyoona basi ni wakati ambapo baridi ni kali. Kwanza hapa Kijabe, Fadhili, we baridi ni kali, hata nilivyovalia yaonyesha baridi imenoga kweli kweli. Anyway, katika hiyo hali ya hewa ndiposa unakuta kwamba kijani kibichi kimejaa hapa, na kama unavyoona hii si nyasi, hii ni dania. Na leo niko hapa na mkulima ambaye atatueleza mengi kuhusiana na kilimo cha dania ndani ya Akili Shambani. Enaeli Mlinga, karibu tujumuike pamoja. Shukrani sana kutukaribisha hapa kwenye shamba lako. Ukaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Njoroge Waweru. Karibuni hapa kwa shamba hii ni yangu.
Ah, hii shamba ni yako. Umesema vizuri, shamba ni yako, si ya jirani.
Ni yangu hii.
Aha. Sasa Waweru, umekuwa mkulima wa hii dania kwa miaka ngapi? Hii dania ni smart sana.
Kama miaka 8 hivi.
Ah. Ukilima dania.
Ni kilima dania.
Hebu niambie, wakati unataka kuanza kulima dania na ikuwe na afya mzuri kama hii yako hii, unaanza kuandaa shamba yako namna gani?
Inatakiwa imwagwe bolea, kumwaga bolea, ichimbwe vizuri na itandazwe vizuri, alafu uje uimwage
Mbolea hii ya wanyama?
ya wanyama ya kondoo na ng'ombe hivi.
Oh, si fertilizer?
Sio fertilizer, hatutumii fertilizer, tunatumia bolea nini ya ng'ombe na kondoo hivi.
Kwa hiyo ni organic farming kabisa.
Organic farming kabisa.
Ehe. Sasa ukisha andaa hiyo shamba yako, kwa sababu umesema hii shamba ni yako, si ya kukodisha. Kwa hiyo wewe hakuna pesa ya makodisho hapa.
Hapana, ni yangu. Hakuna.
Gharama tu ni kutengeneza shamba yako.
Nikutengeneza shamba yangu.
Wewe unatengeneza peke yako ama unatafuta wafanyakazi?
Hapana, kuna wafanyikazi nakuja nataka pengine wakati ya kushimba nachimbua na watu ya kazi, kuipanda ni watu na ya kazi.
Sasa ukimwaga hiyo mbolea na ndo uchimbue, unamwaga tu na spread kila mahali ama kuna ile vile ambavyo unamwaga hiyo mbolea yako?
Hapana, spread kila mahali. Kuspread kila mahali inachimbiwa, kutayarisha
Kwa unaimwaga kabla hujalima.
kabla sijalima.
Na hii mbolea unayomwaga ni ile unasema umeitengeneza ikaiva, ama ni ile tu ulikuwa umeikusanya mahali alafu unachukua unakuja unamwaga?
Hapana, ni ambayo imetengenezwa na ikaiva, tunainunua pande ya Narok, inakuja na lori kama ile iko pale nini, nimesha mwaga na lori.
Oh, ile umefunika pale.
Na lori moja ni elfu 40,000. Kwa lori moja kama elfu hizi hivi. Iko na bei kali.
Kwa mbolea ndo bei ghali hapa.
Iko ndio bei kali sana.
Lakini hiyo lori moja, hii shamba ambayo umelima sasa hii kama hii portion hii ni kama kiasi gani? Ni kama kota neka? Ama ni kiasi gani hii shamba?
Hii ni kama kuota hivi. Haja haitafika kuota.
Haitafika kota.
Kwa hivyo kumaanisha hiyo lori moja na mwaga kwa ekari moja.
Kumaanisha Ah, lori moja kwa ekari moja.
Kwa ekari moja.
Ehe. Sasa nimeshamwaga mbolea yangu, nimechimba. Alafu ukishachimba unakuja tu unapita unalainisha vizuri.
Inaivisha vizuri. Sio lazima uilainishe. Wakati ya kumwaga utakuwa na nini na kajembe. Wakati ya kuimwaga utamwaga mkiwa watu wawili. Sasa vile unamwaga ndio mnalainisha.
Au lainishi kwanza ndio umwage mbegu?
Haya, ulainishi hapana. Hapana.
Kwa hiyo ukilima tu mara moja na umemwaga mbolea yako uko tayari kupanda.
Niko tayari kupanda.
Sasa wakati ambapo sasa umeshatengeneza hii shamba yako, unataka kumwaga, unamwaga aje? Kwa sababu nikiangalia hapa mimi sioni mahali umepiga mitaro, naona tu kama imemea kila mahali. Sijui ni yenyewe imenona ama iko namna gani. Unapiga mitaro laini?
Hapana, sipigi laini. Naipiga laini tutakuwa weza wakati ya kumwaga tuko watu wawili. Mmoja anakuja na simba laini, nawe unakuja nyuma yake, anakuja na sika na kuendelea hivyo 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 mpaka mumalize.
Unatumia kifaa gani wakati wa kupanda? Hii jembe ya kawaida ama unatumia jembe gani?
Sio jembe, kauma. Unajua kuna jembe na kauma. Hii ya nini ya mashimo matatu hivi.
Oh. Ya meno tatu hiyo. Oh, hiyo jembe ya meno tatu hiyo Kiswahili sanifu inaitwa rato.
Hiyo ndio tunatumia.
Hiyo ina meno tatu hiyo, na tutaiona iko hapa tu, nimeiona.
Iko pale.
Nimeona uko nazo mingi sana.
Ni mingi.
Kumbe ni kwa sababu ya ile kazi unafanya hapa. Ila nikiangalia shamba yako, udongo wake inakaa laini. Na vipi kwa mtu ambaye labda shamba yake ni ngumu kidogo, atatayarisha shamba vile ambavyo wewe unafanya, ama itabidi alime mara mingi ikuwe soft kabisa ndo apande dania?
Inatakiwa iwe ni soft kabisa. Huwezi pahali haijachimbwa, huwezi mwaga hiyo. Inatakiwa wakati ya kwanza pahali haijachimbwa, uichimbe, upande viazi ama cabbage.
Ehe.
Sasa hiyo nini mchanga yote iwe imekuwa laini.
Imekuwa laini. Ndo upande dania sasa. Ehe. Hii dania tunapenda sana kuitumia kwenye chakula, kwenye salad, tunapenda kuitumia sana na ni tamu, iko na ladha nzuri sana. Na pengine hatujui inatoka wapi. Ndiposa leo Akili Shambani tunataka ujue kilimo cha dania ili kwamba uweze kujipatia riziki kupitia dania, na hata wakati mwingine unajipandia pale kwenye kitchen garden yako ama namna gani. Sasa nikirejea kwako mkulima, umesha andaa shamba yako, unataka kuanza kupanda. Mbegu inatoka wapi?
Mbegu inatoka kwa soko tu. Kuna watu wanatoka nini wananunua huko pahali inaitwa Nakuru, Gilgil, wanakuja wanaturushia hapa Kimende. Hata pengine mimi nataka nikiwa nataka kutengeneza yangu naweza tengeneza tu.
Oh, unaweza pata tu mbegu kwa hii dania?
Na lakini ni vile na nini inatumia muda mingi. Kwa hivyo kusuna ni miezi 2. Sasa ukiwa unataka ya mbegu utamaliza miezi 6.
Oh, miezi 6.
Miezi 6.
Oh, kwa hii dania tangu umepanda mpaka ikomae uuze ni miezi 2 peke yake.
Miezi 2 peke yake.
Miezi 2 peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo kwa mwaka unaweza pata mavuno mara 5.
Mara 5 hivi.
Ukitoa, ukiweka, ukitoa, ukiweka 5 times.
Lakini haitakiwi umwage mara 3, inatakiwa ukiwa mwaga ya kwanza, ya pili ubadilishe upande kitu kingine ndio mchanga iwe mzuri.
Oh. Aha. Upeleke mahali pengine.
Peleke pahali pengine.
Hii ndio wewe unakuwa na dania kila wakati ama kuna wakati unakosa dania?
Hakuna wakati nakosa.
Sasa unafanyaje kama ukipanda mara 2 unafaa ubadilishe alafu upande kitu kingine? Wewe unabadilisha unapanda nini?
Ni tuseme ni hapa tuko tunaona pahali iko cabbage.
Ehe.
Sasa kutoa hiyo cabbage nitamwaga dania.
Aha. Mhm.
Haya, na kuna pengine niko na mashamba mingi. Kuna pengine kuna pahali nimeshaweka viazi na tuseme vitu mingi makarati.
Ehe. Ehe.
Inatakiwa nikitoa hii dania hapa sitarudisha tena sababu hii ni safari ya pili.
Ehe. Ah, safari ya pili.
Kwa hiyo sitarudisha hapa, hapa nitaweka cabbage.
Ehe. Mhm. Mhm.
Pale iko cabbage niweke dania ama niweke viazi.
Ehe. Na nikiangalia hapa naona kuna viazi moja moja, hata kuna hii, kuna ile. Kuonyesha kwamba hapa palikuwa na viazi kabla huja.
Palikuwa na viazi hata nikukata nimesaa kata ni isiharibu hivi. Hii.
Ehe. Oh.
Ilikuwa mingi yaani ujue wakati ya kutoa lazima uache mbegu huko.
Mhm.
Sasa ikimea unaikata.
Oh, unaacha mbegu ndani unakata.
Unaikata.
Itakuja kumea wakati mwingine.
Itamea wakati mwingine, itamea tu.
Tusiingize mambo ya viazi ndani ya dania, ni vile tu nimetaka kujua kwa sababu sikufikiria eti kama kiazi iko ukikata, ukiwacha utakuja wakati mwingine uvune hapo hiyo kiazi. Kumbe utakuja kuvuna wakati mwingine, ni akiba tu umeweka pale.
Nimeweka lakini wakati ujue lazima niichimbue wakati ya kupanda. Hiyo mbegu, hii mbegu ninaitoa naipanda pahali pengine.
Ala! Haya, hiyo ni siri ya wakati mwingine. Turudi kwa dania sasa. Ukasema kwamba mbegu unanunua. Kuna zile mbegu ambao kuna jinsi ambavyo unaangalia pengine ujue hii ni mbegu nzuri ama hii ni mbegu mbaya ama mbegu yote ni mbegu yote ya dania unaweza nunua tunaopanda.
Hapana, tunaiangalia. Kuna mbegu ambayo imeoza nini, tuseme kuna watu wanakuja na ingine unaiangalia na kwa macho hivi uone hii siwezi nikamwaga.
Nini nafanya unaona kwamba hii ni mbaya siwezi panda?
Kuna zingine bado ina nini wanaitengeneza bado haijakoma. Kuna ingine inakomaa na lakini ilikuwa tuseme iko na maji mingi ambayo inaanza kuoza.
Oh, aha. Utajuaje hii haijakomaa na hii iko na maji nyingi?
Kuiangalia tuna macho, mimi naijua.
Unajua ile mzuri.
Najua ile mzuri.
Oh, unajua hii ni mzuri, hii ni mbaya.
Hii ni mbaya.
Sasa kama ni mkulima mara ya kwanza nataka kupanda dania, unafaa uwe makini ama utafanyaje ndio usiuzie hiyo mbegu mbaya?
Inatakiwa uulize nini, uulize mtu mwingine ambaye amesha panda.
Ehe.
Amesafari mingi. Ni gani na hii na hii ni gani mzuri.
Mhm. Kama hapa ambapo umesema haijafika quarter an acre, umepanda mbegu kiasi gani?
Kama ni kama kilo 20.
Kilo 20. Kwani kilo moja ya mbegu ya dania ni shilingi ngapi? Ama mnanunua aje mbegu ya dania?
Kilo moja ni 150.
Oh, 150.
150 kwa leo, kwa wakati huu ni 150. Hata kuna wakati unaweza nunua 200 kwa kilo moja.
Mhm.
Na kuna wakati unaweza nunua 100 Kwa kilo moja. Inategemea vile mbegu iko mingi Sokoni.
sokoni. Aha. Sasa wakati ushapanda dania yako, inachukua muda gani kuchomoka chini?
Kama wiki mbili, wiki 14 days inaanza kuchomoka.
Wiki mbili. Or 14 days. Inaanza kuchomoka. Na ikichomoka, kuna vile ambavyo una, kwa sababu hapa nikiangalia shamba yako haina nyasi. Iko tu dania na hiyo mbegu kidogo kidogo ya viazi. Huo unapalilia ikifika muda gani?
Sasa inatakiwa ikitoka imalize siku kama 16 hivi uipige dawa inaitwa Linagan ya kuchoma hiyo nini hiyo nyasi.
Haichomi dania yenyewe.
Haichomi dania, inachoma nyasi tu. Kama tuseme wiki 3 hivi. Kwa muda wa wiki 3 unakuja napiga hiyo dawa Linagan. Sasa ikae ikae ikae, ikimaliza mwezi mmoja hivi uanze kuipiga, uipige tena. Sasa iko nini?
Iko tayari kuvunwa sasa.
Lakini hiyo dawa haiharibu viazi. Hapana.
Na haiharibu dania.
Haiharibu dania.
Inajua kuchagua chakula.
Najua chakula.
Inaharibu nyasi peke yake, haiharibu chakula.
Nyasi peke yake. Chakula hapana.
Aha. Na nikiangalia kuna zingine hapa naona inakaa licha kwamba iko na kijani kizuri, iko green vizuri, kuna nyingine naona inakaa yellow yellow kama inakaa yellowish yellowish kidogo hivi. Nini inafanya kwamba inakuwa hivyo bwana Nili?
Hiyo
Kiangalia naona kama hii matawi hivi naona inakaa
inataka dawa ya izuie nini unaita ya baridi hii. Ni dawa ya baridi. Sasa unaiona hivi ni wakati mvua iko mingi sana. Sasa inatakiwa ipigwe Dawa.
Dawa. Na mbali na baridi ambayo inasumbua dania, kuna magonjwa gani ingine inasumbua hii mmea ya dania?
Haina magonjwa mengine. Haina.
Wadudu?
Hakuna wadudu hapana.
Ala.
Dudu hapana. Hata hii mbegu yake ukiwacha chini, hata ndege haiwezi ikaikula. Haikulangi? Hapana.
Kuna kitu ulikuwa umeniambia kabla tujaanza kufanya mahojiano, ukasema ukiweka mbegu ya dania lazima ufunike.
Lazima ufunike.
Kwa nini?
Inatakiwa uifunike. Ukiwacha kama hii, unaona hii? Hiyo. Hiyo ni mbegu ya dania.
Hii iko juu.
Ukiwacha kuifunika haitamea. Haitamea. Itakaa namna hivyo hivyo tu. Ujue na wakati ukichimba hiyo itamea.
Oh, ukichimbua tena ikifunikwa.
Ukichimba uifunike itamea tu.
Kwa hiyo mahali umepanda dania, dania inakuanga tu wakati wote.
Inakuanga wakati wote, lakini yeye haitaki, sio mingi. Itakuharibia wakati.
Oh, itakuharibia wakati. Kwa ni lazima ufunike.
Lazima ufunike.
Haya, umesikia kanuni moja hiyo ya dania. Kuna zile mbegu ambazo ama kuna zile mboga ukipanda si lazima ufunike. Kama dodo unarusha tu huko ukiwacha zitamea. Akina managu ukizirusha huko ukiacha zitamea. Lakini dania lazima ufunike ili kwamba imee. Usipofunika kama anavyosema mkulima hapa haitamea. Ni Akili Shambani ambapo siku ya leo tunaangalia kilimo cha dania, na kama unavyoona hizi dania ziko na afya, zimenona vizuri. Usiende mbali, tukirejea tutaambiwa, je, hizi dania zetu ziko tayari kuvunwa na zinavunwa baada ya muda gani, na soko liko namna gani, ni wakati gani dania inakupa pesa, na gharama ya kulima dania je iko namna gani? Usiende mbali. Kupata mahindi ni ya kijani, yani makubwa vizuri, karibu wanavuna. Nikauliza nikaambiwa hapa mahindi yanachukua muda miezi 8 kukomaa. Kwingine tukivuna baada ya miezi 4, huku ni miezi 8. Nikauliza miezi 8 ti hali ya hewa hapa baridi unaona. Hata na vile nimevalia nakwambia hapa chai inanyweka kweli kweli. Anyway, turejee katika kilimo cha dania ambapo leo ndicho ambacho kimetufanya tumekita kambi hapa kaunti ya Kiambu. Sasa Waweru, nimelima dania yangu. Nimepiga dawa ya kuua kwekwe, iko safi vizuri. Umesema kwamba inachukua muda gani kukomaa hadi kuvunwa sasa?
Inachukua muda wa miezi 2. Ukiwa umemwaga mbolea vizuri, inatumia miezi 2. Lakini ukiwa haujamwaga mbolea inaweza kuchukua miezi 2 unusu ama wiki moja.
Kwa hiyo ni mbolea yako umwage vizuri.
Umwage vizuri.
Sasa hebu tuambie, kwa sababu umesema ukimwaga mbolea vizuri, kwa kama quarter an acre nitamwaga mbolea kama debe ngapi ama gunia ngapi?
Kama gunia tuseme ekari moja natumia kama gunia 20 hivi. Hapa kwa ni kama gunia 20.
Hapa tu?
Hapa tu ni gunia 20.
Gunia 20 ile ya 90 kgs.
Gunia 20.
Unamwaga vizuri alafu unalima.
Unalima.
Kwa hiyo dania inataka mbolea.
Nataka mbolea.
Na unajua hii manyua huwa inakaa shambani muda mrefu, si kama fertilizer. Ukimwaga wakati huu, tena wakati mwingine nitamwaga tena.
Hata utamwaga tena. Inategemea nini kile utapanda. Ukipanda kitu kama sukuma hii inamaliza miezi 8.
Kwa shamba.
Kwa shamba.
Ukivunanga tu.
Nikivunanga tu ni miezi 8. Kwa hivyo unaweza toa dania uweke sukuma. Inamaliza, hautaweka mbolea ingine. Lakini ukiwa unataka kumwaga mbolea ingine, inatakiwa safari ya kwanza upande, safari ya pili tena uweke ingine.
Oh, kwa hiyo kama hapo umepanda mara mbili na ukitoa utaleta kitu ingine. Sasa ukitaka kurudisha dania lazima umwage tena mbolea ingine.
Lakini haitaki hivyo, inatakiwa safari ya pili hautamwaga mbolea ingine. Ya kwanza umwage ya kwanza, ya pili hautamwaga. Lakini ya tatu upande kitu ingine.
Oh. Na nikipanda kitu ingine, nije narudisha dania, nitamwaga mbolea tena?
Tumeelewana? Hapana, utamwaga.
Sasa hii mbolea ukimwaga mara moja hiyo gunia 20 inachukua muda gani kwa shamba kitambo uje umwage mbolea ingine?
Inategemea na ujue kama umepanda viazi miezi 4. Kwa hivyo inategemea unaweza weka dania tena. Hiyo viazi haiwezi ikawa imemaliza. Hata unaweza panda dania safari mbili na uweke viazi na umwage dania pengine Mara nyingine kabla hujamwaga.
Tena mara nyingine. Sasa hii kilimo mimi nikijaribu kuangalia kama ni yule mwenye shamba la kukodisha anafaa kwa pengine amelikodisha pengine kipindi cha miaka 2-3 hivi, kwa sababu ukiangalia hii mbolea inakaa shambani muda mrefu. Umetumia pesa mingi kuweka hiyo mbolea yako, umetengeneza shamba vizuri, angalau ikupatie faida kidogo kitambo hujarudishia mwenyewe.
Inatakiwa hapo watu tunatumia miaka 4, miaka 4 kukodesha shamba ni miaka 4.
Oh, si chini ya miaka 4.
Ujue hiyo wakati utakuwa umepanda na umerudisha nini pesa yako, lakini wakati ya mwisho upanda kama kitu kama sukuma, hiyo itamaliza mbolea yote.
Huo ndio ujanja bwana. Maana kile kitu najua ni kwamba mbolea ya wanyama ama hii manyua inatengeneza shamba, inatengeneza udongo. Ukiangalia huu udongo uko sawa sana na unatoa chakula kizuri, ni kwa sababu ile mbolea ambayo inatumika. Sasa kama ni shamba kukodisha, umekodisha pengine mwaka mmoja, imagine shamba itakuwa haijakupatia faida, na mwingine akichukua yule mwingine ndo ata benefit kuliko wewe ambaye ulikodisha ukamwaga hiyo mbolea. Sasa ujanja tumekupa leo ndani ya Akili Shambani. Ukiwa unafanya organic farming, hakikisha kwamba shamba ambalo kama ni shamba la kukodisha, umelikodisha si chini ya miaka mingapi, angalau likupatie faida na ile jasho yako umetoka kutengeneza ile shamba uweze kufurahia. Lakini kama shamba ni lako, ai, una wasiwasi, Nikaende kaende.
Una wasiwasi.
Sasa nimekuja sasa nimetoa dania. Umesema kwamba miezi miwili inavunwa.
Inavunwa.
Hawa wanaonunua, unapeleka dania yako sokoni ama wanakuja hapa shambani?
Inategemea vile unataka. Naweza ivuna na ipeleke kwa soko. Ama unaweza uzia mtu mwingine aipeleke kwa soko. Kwa hivyo nikiwa nimepanda kama hii, kuimarisha ni mimi nipeleke kwa soko itachukua muda mingi. Kwa hivyo mtu ya kununua anaweza kuja hapa achukue yote kwa siku moja. Kwa hivyo kuna watu wako wana soko mingi wanapeleka Mombasa, pengine Nairobi, anaweza tegemea na vile soko yake vile iko.
Na hii shamba yako haiko mbali na Nairobi. Kumaanisha wateja wako wengi ni wa Nairobi ama ni wa wapi? Maanake Nairobi ni hapa tu.
Nairobi ni hapa tu, lakini ujue kazi sio ya hapa. Ni mimi nafanyaga kazi mingi. Kazi ya kutoa hii ni andike watu waitoe nipeleke Nairobi. Mimi nachukua muda mwingi.
Ni kazi mingi na bado kuna mahali kwingine.
Kuna watu wanatumia hiyo kazi, niko na kazi mingi. Inategemea mimi naonanga niusie mtu aende atafute pesa yake huko.
Aha. Kwa hiyo wateja wako wanakuja hapa shambani.
Wanakuja hapa shambani.
Na nimeona shamba lako barabara ndio hii, barabara nzuri sana huko kwenye barabara tu kabisa hapa. Hakuna mambo ya gari kukwama.
Hakuna, hakuna.
Sasa kwenye hii sehemu ambayo umepanda hii dania yako, hebu nipe makadirio kidogo. Kitambo umelima, umekambolea, umenunua mbegu, ni kama shilingi ngapi hivi kutumika gharama ya kufanya hii kilimo ya dania? Tuseme kwa kota aneka.
Tuseme nimeisha itumia mbegu ni kama 3,000. Mbolea ndio iko ina bei kali. Hata unaweza bwaga mbolea 10,000.
Na kwa sababu mbolea umesema ukimwaga itakusavu kwa muda mrefu.
Sawa, kwa muda mrefu. Na hapa kwa hiyo nini, kwa hiyo mbegu ya 3,000 naweza kupanda dania kuuza safari moja naweza kuuza 30,000 ama 40,000 ama 10, ni vile soko inategemea.
Ehe. Eh. Eti 40, 30, 10. Sasa kunaenda aje hapo? Ndo umenichanganya. Umeniambia 40 nikakaribu nifurahi kidogo kwamba eti unatumia pesa kidogo unapata pesa mingi. Kusikia tena mpaka 10. Tena nabaki nashindwa kwa nini? Nini inafanya hii bei inateremka?
Inategemea vile soko iko. Ujue soko ni tajiri. Kuna hata pande ya Giligili wanaipanda hii.
Eh.
Pande ya Nakuru wanaipanda. Ikikutana kwa soko ujue bei nashuka.
Shuka. Eh.
Tuseme Nakuru hakuna, Eldoret hakuna, ni hapa tu Fathi peke yake.
Bas.
Bei itakuwa kali.
Wewe ni mdosi unakula kwa kijiko polepole. Eh? Ehe. Na unafsiri mkulima unafaa kufanya vipi kama wewe sasa mkulima umelima kwa miaka 8, ndo angalau siku ile nyingine ndio soko imeanguka, lakini niseme leo nimepata pesa vizuri. Siri ni nini? Ufanye namna gani ndio usichomeke kila siku? Utakata tamaa ya kulima.
Ujue wakati vile nini soko haina bei kali, tuseme unauza kwa bei ya 10,000, hiyo umwage tena ingine. Watu watakuwa wamesema hiyo nini, hiyo bei baya hawatapanda.
Hiyo bei mbaya.
Wewe weka hivyo. Wewe wakati soko mbaya sana weka. Na uwe mimi nasemanga, mimi nawekanga kila siku, kila wiki naweka, kila siku napanda. Faida tu tuseme ni tu ni mambo ya Mungu tu.
Ehe. Kwa ukiwa umepanda hapa unavuna nyingine mimea nyingine umepanda, kuna siku utapeleka sokoni italipa ile nyingine ilichomeka.
Italipa ile nyingine.
Ah, ni wakati gani dania iko na bei mzuri sana?
Tatizo iko wakati wa kutoka mwezi ya 11 kuelekea mpaka mwezi ya 3, wakati huo bei iko kali. Lakini mwezi ya 4 ujue mvua nini, ni pande mingi, area mingi iko na mvua, watu wanaipanda sana.
Ah. Imeanza kwa mingi. Aha. Aha.
Lakini wakati wa jua hawaipandagi sana.
Kwani dania haipendi mvua ama ni ya weather yote? Yaani hii ni wakati gani inafanya vizuri zaidi?
Tuseme vizuri zaidi ni wakati ya mvua.
Aha.
Mvua kidogo, jua kidogo.
Ehe.
Lakini hapa unaweza ipanda kabla ya wiki, tuseme itangojea mvua. Inaweza ngojea mvua ikiwa chini. Ukifunika itangojea mvua ndio haiwezi haribika.
Oh. So ukiipanda mapema ikingoja mvua itamachua haraka. Kwa hiyo yako utavuna mapema.
Mapema.
Ehe.
Kuna watu wako na maji, lakini bado hii sijaweka maji.
Aha.
Wale wako na maji wakati ya mvua wanasuna mbele yangu.
Aha. Kwa hiyo ukivuna wakati wa jua unapata pesa mzuri zaidi.
Zaidi sana.
Wakati wa mvua inakuwa nyingi.
Ikakuwa nyingi.
Enyewe hata ukienda sokoni kuna wakati ukienda unazoa bunch kubwa hivi 20 bob. Nyingi! Nyingi kabisa. Ni wakati sasa imefurika sokoni. Na bei yenu nyinyi wakulima mmechomeka wakati huo. Sisi tukifurahia tumepata nyingi, nyinyi mnalia.
Tumechomeka. Sasa hiyo tunalia.
Na kuna wakati unazoa kidogo, hata juzi tu kadogo hivi unaambiwa hiyo ni 50.
Ni wakati wa jua kabisa.
Ehe. Sasa hii sasa hii imefika kuvunwa.
Bado imebakiza kama wiki moja tu ama wiki tatu, tuseme wiki moja tu.
Tunapokaribia kumaliza, ulikuwa umeniambia jambo, ni wakati gani mzuri zaidi ikifika inafaa kuvunwa? Kabla haijafika inafaa kufika stage gani ndio dania useme kwamba hii sasa ni mzuri ya kuvunwa, haifai kupita hii stage?
Sasa ukiona hii dania hii imefika na ikafika kabisa.
Ehe. Ah, hii imefika kabisa.
Lakini haitakiwa namna hivyo sababu inataka kutoa maua.
Oh, hata nikiangalia kuna kama tu mbegu.
Na unaona kama hii ni sawa.
Ehe.
Hii ni sawa.
Ah, eh.
Lakini hii inatakiwa iwe na inchi kama 6 8, inategemea vile saba imeweka bolea.
Ehe.
Kwa hivyo ukikataa kuweka bolea mzuri itakuwa iko chini, ile ukiweka itajivuta
Ah. Ah, itajivuruta. Na sasa kama umesema hii imefika ikafika kabisa, na umesema bado wiki moja, umesema bado wiki moja, haitakuwa imekuwa kubwa zaidi na hii pengine ikuwe
Itaweza kuwa kubwa, lakini wakati ya kusuna itasunwa yote.
itachunwa yote.
Haina shida.
Na kuna tofauti yoyote ya pengine test ya hii ambayo imekomaa sana, hii ambayo bado ni ndogo, ama yote iko sawa?
Test ya yote iko sawa.
Test iko sawa.
Iko sawa.
Aha. Okay.
Ujue Si unaona pale hapa iko kumbwa.
Mm.
Pale hakuna kumbwa.
Mm.
Mbolea kwa wingi ilikuwa hapa.
Ah, si pale.
Sio kama pale. Nategemea wakati
Aha. Hata ukiangalia pale imenona vizuri sana hapo.
wakati ya watu kumwaga kwa nini mbolea ni watu ya kazi.
Mbolea. Eh.
Kuna mwingine anakuja anamwaga kidogo hapa, mwingine vivyo hivyo hivyo tu.
Ehe. Aha, aha. Kwa hiyo inategemea vile ambavyo mbolea imemwagwa.
Vile mbolea mnamwaga.
Aha. Kwa hiyo muda wetu umekuwa mkulima wa dania, unajivunia kwamba wewe ni mkulima wa dania, kwamba haujutii kwamba unapata hasara kwenye kilimo hiki cha dania?
Hebu nikwambie, hii dania iko na bei kali, iko na faida mzuri sana.
Eh. Mm.
Hii kwa miezi miwili unaweza panda, ukiwa umepanda dania uuze kwa 300,000.
Ehe.
Miezi miwili uuze kama sababu tuseme kama half an acre uuze 300,000.
Mhm.
Kwa hivyo hata hiyo ingine ikipoteza huna hasara.
Mhm.
Unaona? Ukiwa na umezuna hapa na pengine pale, na ile ni wakati ya pesa, sasa itakuwa mzuri.
Aha.
Lazima ufaidike.
Lazima upate faida.
Lazima upate faida.
Umesikia mwenyewe ndani ya Akili Shambani, dania inalipa, hakuna hasara. Leo ukipata soko baya, kesho basi utapata soko nzuri na wazi ya kwamba utafurahia kilimo cha dania. Kile ambacho kimenifurahisha ni kwamba eti huu mmea hakuna mdudu ambaye anashambulia.
Kuna
Labda kwa sababu ni spices ama nini. Kwa sababu tena hii harufu yake inanukia vizuri sana. Sijui kama ndio inafanya kwamba labda harufu yake inafukuza wadudu. Kwa sababu kama hakuna wadudu wanashambulia, baridi tu ndio unapuliza dawa ya baridi peke yake. Na dania ni mmea ambao unafanywa kwa njia, yani unafanya kile kilimo cha organic.
Ndawa ya baridi.
Kwa hiyo unaweza blend, ukanywa juice ambayo umechanganya vitu vingine pale na dania. Siku hizo wanasema mambo ni afya. Na ukila vyakula vibichi kama hivi vina manufaa, lakini usije ukala kile ambacho kina kemikali. Vitu kama hivi vinavyofanywa kwa njia kienyeji basi, ama vinavyofanya kilimo cha kiasili vina manufaa mengi zaidi. Waweru, nimeshukuru sana kwa kutueleza mengi kuhusiana na kilimo cha dania. Kwa kweli tunapenda sana hii chakula, hii mboga, hii sijui tutaita mboga ama kiungo ama ni dawa, yote tunapenda sana.
Yote.
Asante sana, fanya kazi nzuri.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Hadi juma lijalo. Bye bye.